Huu ubuyu umempa mwenyewe.
Yaani nimempa sana kunywa na maji.
Eh, anywe na maji ashushie. Yaani kwa maisha haya tunayoishi mke wangu haya ni maisha mazuri sana. Unajua hii ndoa inasifiwa hii. Ni watu wachache sana ambao yani wanaweza kukaa kwa muda mrefu na wakasurvive kama hivi.
Sana. Hadi mimi nimeona nikipita tu kwa mtaani, nyie mmetoka mbali sana.
Eh. Eh, nyie tumetoka mbali sana. Nasema kitu kimoja sawa.
Mm.
Yule wa chumba hiki hapa hiki. Yaani nitakiwa tufanye mpango, yani mpaka tuende kwa baba mwenye nyumba angalau ahame. Yaani amezidi mno kuomba no?
Hey, kweli hiyo nimekumbuka, maana anasumbua.
Anaomba mpaka moto.
Na anasumbua kweli. Yaani mimi nikiwasha tu moto kidogo, naomba moto. Yaani anategea tu nikiwasha tu, naomba moto. Nitamsemelea kwa mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba.
Nasikia alishawahi kudokoa maragi.
Sana, yani nilitenga pale jikoni. Nilikuta chungu cheupe, maji tu yanachemka.
Lakini tuachane na haya, tuachane na haya.
Kwa kweli.
Yaani haya maisha haya ni maisha mazuri sana. Ila pamoja na yote, ujue mke wangu kipindi cha miaka ya nyuma, wanawake mimi nilikuwa sitafuti.
Ndio. Mm.
Kabisa nilikuwa sitafuti.
Mm.
Kwa nilichokuwa ninakifanya mke wangu, nilikuwa naenda zangu maeneo ya Kimboka kule Buguruni, naenda zangu Mwananyamala, natafuta wanawake wale wa kujiuza, mimi ndio natafuta.
Mm. Okay, umenipa kumbukumbu.
Eh.
Alafu kama sura yako sio ngeni? Oh no. Wewe kuja Mwananyamala wewe. Maana naona kama sura yako sio ngeni. Kwa Babu Ali kule kwenye kile kichocho cha nanili cha Mwananyamala.
Hii danga lenzangu hili.
Aha. Ndio ulikuwa unaonga unawapa wale ndugu zangu wale 1500, 700. Ah, umenikumbusha.
Kumekucha.
Enzi zile nimekumbuka.
Kwa hiyo sasa unasemaje mke wangu kwa hilo?
Ah, kwa hilo sina usemi ndugu yangu, maana
Eh. Mimi nikajua hata mind. Mimi nikajua utamind, utachukia.
siwezi nikamind kwa sababu mimi na wewe ni draw draw, tulikuwa madanga.
Hebu bilika ili hapa ili tugonge chazi kwanza.
Haina shida, haina shida.
Eh.
Hapo hapo.
Hebu tugonge chazi kwanza. Eh, tugonge chazi kwanza hiyo. Unaona hii hapo tugonge chazi.
Chazi, chazi mwanangu.
Umesikia?
Ndio.
Ndio maana kuna jamaa fulani juzi kanipigia simu kasema, bwana nyinyi kwenye ndoa yenu inavyoenda, mimi bwana ninaweza nikawapa kitu chochote, na akaniandikia message kwamba bwana baada ya siku kadhaa uende duka lolote ukachukue wewe chochote unachokitaka.
Ah.
Message ipo, message ipo.
SMS niliiona ile nilisoma.
Umeona kwenye simu yako hii?
Nilisoma ndio maana nimeificha, nataka nikusikilizie. Kumbe nilijua umekunywa tena na wale wale wengine, mimi umenisahau. Hii hapa ile nilisave kabisa hii hapa iangalie.
Ehe, sasa hii message hii. Sasa hii message hii
Mm.
tukachukue kitu chochote dukani. Tuondoke tukachukue kitu chochote dukani kwa sababu hii message amesema kachukue.
Umeongea point.
Mimi nawapongeza kwenye ndoa yenu, mmedumu sana.
Point, point, point.
Tukachukue kitu chochote.
Twende, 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 twende.
Tukukute mtoto Tukukute mtoto mzuri.
Eh, tunakuja. Tunakuja, endelea kudimba.
Endelee kudimba hapa. Huyu akikua huyu, yaani huyu kwanza huyu tutamuozesha mapema. Ah, sitamuozesha. Hii ofa sio ya kupita kabisa hii.
Karibuni.
Hii ofa.
Kwa kweli yani maana mpaka nyota.
Tuchukue mayai. Hivi haya mayai yako mangapi haya?
Ah, mimi nataka nichukue ile pale tunda ile.
Ah, lakini ngoja tuchukue
Ah, nimekumbuka maji.
maji.
Maji, maji, maji. Ah, oh, nimesahau bana.
Ah.
Socks, unajua baridi.
Socks.
Ah, nimesahau kumbe ametuambia ni soda.
Soda eh.
Mm.
Sasa basi tuchukue nani? Tuchukue soda.
Chukua soda. Soda gani unachukua?
Eh, tuchukue soda.
Unachukua soda gani? Nipe Pepsi, Mirinda na Mountain Dew, Mountain Dew, Mountain Dew.
Ndio hiyo si inaitwa Maubiki Kiingereza.
Mountain Dew.
Mimi nipe Pepsi moja. Eh, nipe hii Pepsi hii hapa ya chupa hii. Hii naona ndio nzuri hii. Ehe.
Ah, mimi nibadilishie hizi.
Wewe unabadilisha tena?
Mimi nibadilishie zote. Naomba tunda, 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 kwa sababu tunda ndio ina vitamin.
Ah, sasa wewe mbona ueleweki sasa? Hiyo ndio nzuri. Hii ofa hii bana hii.
Mm.
Hii ofa sio ya
Sio ya kuichezea hii kabisa.
Hii ofa hii sio ya kuichezea kabisa hii.
Ah.
Twende, twende, twende. Tunakuja, tunakuja.
Mpaka hivi.
Mm.
Ofa hii.
Yaani mimi nilijua tu.
Sio ya kuichezea yani, hatuichezei.
Ndio tayari ishamwagika hivi lakini sio mbaya sana. Bado ipo.
Si tunaongeza zingine kule ndani.
Yaani yule yuko mbali, yuko mbali lakini anasema anakuja kulipa hela.
Hii ofa yetu, kunywa tu. Simu uthibitisho unaonyeshwa hapo kwamba amekutumia SMS tufanye tunywe tunywe, anakuja mwenyewe kulipa. Wewe endelea kunywa, ikiisha tunaongeza.
Anakuja kulipa hela mwenyewe.
Eh.
Wewe hii ya embe, mimi hii ni Pepsi.
Ina sukari vyote.
Naombeni hela.
Subiri kwa tumalizie ladha iliyopo.
Hivi hela yake huyu. Si umeona ile message iliyoingia na simu?
Nampasa umesubiri bana, unanipotezea ladha huko. Sisi tumetumia pa SMS hapa na ndugu yetu kwamba tuje dukani tunywe soda. Hatujafanya makosa. Soma SMS hapa.
Meseji ndiyo umetumiwa, lakini sasa nyie mnakujaje kuchukua vitu tu kwa sababu mmetumiwa meseji?
Sisi tumeona SMS kwamba nendeni pale dukani mkanywe soda. Tukaona tumekumbuka soda tujinywe muda mrefu, ngoja tunywe soda. Leta SMS, leta simu kwanza tumpigie simu. Halo.
Halo.
Ongea na nani, ongea na ndugu yako.
Halo.
Changanya tu.
Niambie ndugu yangu.
Sasa huyu dada amekasirika sana, yuko hapa.
Anasemaje?
Anasema kwamba anataka hela yake na sisi umetuambia sisi tuje dukani tuchukue kitu tunachokitaka.
Muda ule nimemwambia agizeni chochote huko, nitakuja nikilipie. Kwa mmeagiza nini bwana?
Sisi tumekunywa soda hapa, tumekunywa soda Pepsi pamoja na juisi embe moja.
Kwa nyinyi nilipowaambia vile mmeagiza kweli, sio?
Tumeagiza kweli.
Tuma hela, tuma hela haraka, tuma hela haraka hapa tumekabwa, tuma hela tumekabwa hapa.
Huku mwisho wa reli nije niwalipie mimi huko.
Sasa tunakuja kulipia, hebu ongea kwanza.
Bwana. Kwa na nyie nije huko mimi.
Njoo haraka, njoo haraka hapa tumekabwa kabisa hapa, inabidi tutoe hela. Tumeshakunywa vitu vitamu sisi.
Hebu acheni habari zenu bwana. Mimi bwana,
Hebu msikilize, hebu msikilize.
Bwana. Wewe lipeni nyinyi wenyewe bwana. Wewe vipi?
Hebu msikilize huyu dada hapa.
Amekunywa soda hapa. Hawa amekunywa soda hapa na anasema wewe ndio unakuja kulipa.
Aha, sasa sikiliza, mimi niko Kigoma sasa hivi mwisho wa reli huko. Hebu sikiliza. Yaani hao nimewatania tu kidogo, wameenda kuagiza soda hapa. Yaani kidogo tu nimewatania. Wewe bwana, waambie wewe wabana walipo wenyewe bwana hapo. Wewe vipi?
Sawa.
Mimi siwezi nikaja, niko mbali sana bwana. Buku mimi sina sasa hivi bwana. Mimi niko nawatania.
Haya. Yaani nyie mmetumiwa meseji tu, mmeambiwa mmetumiwa meseji mje mchukue chochote, afu nyie mmekuja kuchukua kweli.
Sasa wewe hela yako utapewa. Ngoja nijadiliane kwanza hapa na mama watoto, sawa eh? Tujue hela yako unapewa vipi. So umesikia mwenyewe jinsi unavyoambia kwenye simu. Ehe, wewe hela yako utapata sio muda. Ngoja tujadiliane kwanza.
Lakini ali ndugu lako yule litatupaje na nili pongezi ya miaka 20 kwenye ndoa afu linatupa na alisema tuje kunywa soda.
No, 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 no.